Upande wa Tegeta na vitu kama hivyo. Huku inaandikwa bwana, mshike mshike wa uchaguzi wa Tanzania wapiga kura. Umepiga kura kwanza?
Mimi kura sikupiga. Kwa sababu kura wameshapiga.
Eh? Yaani wewe kura hujapiga.
Wameshatupigia sisi watu wa kata ya Wazo, tushapigiwa kura.
Yaani bado sijakuwa, kwa nini hujapiga kura? Kwanza ulijiandikisha mpaka
Nilijiandikisha namba 7. Jina liko washachagulia, sasa ndio kufanya nini?
Lakini kwenye kupiga kura, yaani maana yake ni nini ukiwa unasema hivyo? Maana nashindwa kukuelewa. Umesema bwana mimi
Mimi nakuja hapo. Kitu kimoja huwa kinachaguliwa.
Si unaenda kupiga kura?
Nina shati moja nyumbani. Shati hili hili nataka nivae kesho. Naweza kuchagua.
Una shati moja.
Nina shati moja katika sanduku langu.
Shati hili hili.
Hili hili. Je, kesho naweza nikachagua tena shati la kwenda kuvaa?
Unaweza ukapiga tiki, yani uvae au usivae?
Shati nalo moja. Kwa hiyo nikiamka asubuhi nachukua natundika naondoka kwa sababu sina lingine la kuchagua. Kitu kimoja hakichaguliwi.
Yaani maana yangu mimi unaweza ukaamua Kapero wewe ulivaa hilo shati au usivae, yani usitoke kabisa siku hiyo.
Mimi nilianza kupiga kura wakati kuna mtu na kivuli.
Enzi hizo.
Yani hapana ndiyo yeye, ndiyo yeye. Si ndio? Sasa mimi kwa kugundua utaratibu watu wameshachagulia sisi, hakuna haja mimi kaliwa niende kwenye mpira wa Simba nikaangalie mambo, kwa sababu ushaweka kwa mfano kama katika upande wa kwetu huko washachagulia kabisa, yani viongozi wachagulia kwamba huyu ndo watakao waongoza. Tumeshamaliza. Na jana sasa walipoona hakuna watu wakatumia uongo mwingi. Wakapita tu mitaani wanaweta wagombea ambao washakatwa siku za nyuma kwamba leo nao majina yao yamerudishwa. Watu mwenu kapiga kura wagombea wale wapo wamerudishwa. Ni the comedy ambayo imetumika ambayo sio sahihi. Mimi uchaguzi huu kwa kweli hela ambazo wametumia kuwapa vijana kusimamia kufanya nini, wangewatia wazee bima za maisha.
Mtazamo wako.
Mtazamo wangu, kwa sababu hapa hakuna uchaguzi. Hiki ni macho tutadanganywa. Nikwambie kitu kimoja duniani hakichaguliwi. Ile mtu akaa akijua.
Yaani kwamba huku kulikuwa na mgombea mmoja ndio maana yake, si ndio?
Sio hapa peke yake. Walichokifanya walikojua kwamba hapa bwana Rupokela hawezi kupita na hana ushawishi. Si ndio? Walikuwa wanaweka hivyo ili kudanganya watu. Lakini katika hiyo umo umo walikuwa wakiona kwamba huyu mtu japokuwa yuko sehemu fulani ana nguvu. Wanafikiria mbali. Sasa hii sasa niwaambie kitu kwa maoni yangu na Watanzania waende kuelewa na wale viongozi, kwa sababu ukimuuliza mtendaji anakuambia juu, ukimuuliza mkurugenzi anakuambia juu, ukimuuliza nani anakuambia juu. Sasa huko juu mbinguni ambapo wanasema mbinguni kule ndo kuna wanaotoa maagizo. Si ndio? Sasa si juu ni mbinguni tu kwa Mwenyezi Mungu. Hili pigo ambalo Tanzania tutakuja kupigwa. Unajua nchi yetu Tanzania, nikwambie kitu. Kwa maono ya mbali, lakini maono ya mbali, jicho la tatu.
Maoni ya mbali.
Tanzania ndio mfano duara. Ina amani sasa imebakiza sehemu moja, serusi moja katika vipande vinne. Imebakiza serusi moja. Nakwambia huu mwenendo kuna kitu tulikiona Mwenyezi Mungu atuonyesha tujifunze, hatukujifunza. Tutaendelea kujifunza zaidi. Kwa sasa hivi hapa uchaguzi utakuwa uchaguzi wa serikali za mitaa mpaka 2030. Utaendelea hivyo hivyo. Lakini nawaomba viongozi na watu wengine, watu wa dini. Umeelewa? Wajaribu. Nchi yetu inakoelekea inaelekea sehemu mbaya, kwa sababu unapojiona wewe ndo mbora kuliko mbora wengine, pigo la Mwenyezi Mungu atakalopiga nchi hii hautakaa tu sawa. Wananchi hawa hawana uwezo wa aina yote.
Yote hayo ni kwa sababu ya uchaguzi. Kapero ndo anazungumza yote hayo.
Nasema kwa sababu gani? Uchaguzi, kwa kusema vitabu vya Mungu anasema kitu chaguliwa duniani na mbinguni kimefanya nini? Kimechaguliwa. Sasa kama kimechaguliwa na mbinguni, wewe unakizuia, Mwenyezi Mungu akipata hasira, tutapata pigo ambao unaweza kuona ile ghorofa imedondoka pale.
Haya, bana, hayo ni ya Kapero kuhusiana na uchaguzi.
Ni ya kwangu mimi. Hii tujifunze.
Ndugu yangu ulikuwa unazungumza mapema. Mshike mshike wa uchaguzi.
Bwana asante.
Shika hii hapa.
Bwana, mimi kwanza kwa majina ili niweze kufahamika zaidi, naitwa Bwana Hamadi Juma Chuma. Ni mwana CCM kiukweli, siwezi nikajificha.
Ndio. Ukajificha.
Sijashiriki zoezi la kupiga kura kwa sababu za msingi zifuatazo.
Wewe.
Pamoja kwa ni mwanachama na nina kadi na nimejiandikisha.
Lakini hujapiga kura. Hujapiga kura lakini.
Sijapiga kura kabisa kwa sababu za msingi. Sababu ya kwanza, nimeona sina sababu ya kupiga kura kumchagua mtu ambaye binafsi sikumhitaji, alafu nalazimishwa nimhitaji, kwa sababu hata walipo katika chama waliosimamia nafasi za kugombea nafasi za wenyekiti kwa Chama cha Mapinduzi, 85% ninavyoelewa mimi sio tunaohitaji sisi katika majimbo yetu.
Hiyo sasa hiyo ngoja nikuwekee. Hiyo inamaanisha kwenye kura za maoni.
Yeah, kwa maana kura za maoni walioshinda kura za maoni tuliwapendekeza sisi wamekatwa, wameingizwa ambao hatukuwataka sisi ndani ya chama hicho hicho kimoja. Sisemi katika chama cha wapinzani. Chama kimoja kina tafaruku kubwa sana. Tuliwataka sisi hawajapelekwa, wamekwenda ambao hatukuhitaji. Sasa kwa hoja hiyo peke yake sikuona kama kwa sababu za mimi kupiga kura.
Sawa, nini kifanyike sasa hapo? Kwa sababu wakati unasema upigi kura pia unatoa ya kwako yani.
Ndio moja wapo hilo. Labda tu jambo la pili kwamba sikuna sababu ya kuandaa bajeti kubwa ya kampeni nchi nzima kwa ajili ya serikali za mitaa na vitu kama hivyo, ili hali tayari wao wameshaandaa kabineti yao. Kumbe sasa serikali inachagua inaowahitaji, si wananchi kuwachagua tunahitaji sisi kwa ajili ya kuweza kutuongoza.
Sasa hapo kwani wale viongozi hao ambao umezungumza kwenye kura ya maoni ni serikali, ni chama chako sasa?
Yaani nina maana ya chama chenyewe sijajua kimetumia plani gani au kimetumia sheria gani, kwa sababu unachokifahamu mimi, wanapaswa waangalie yupi alishinda kwa haki kwa nguvu za wananchi, kura zake kuwa nyingi, ndio awe mgombea wa kiti ama nafasi nyingine ambazo zipo za serikali. Lakini cha ajabu wao aliyefeli ndiye aliyepewa kusimamia
Sasa mdau bwana naye ametoa kwake hapo, Kapero ametoa kwake hapo. Nikiliweka sawa yule mdau. Umezungumza vyema, lakini kwenye ishu ya nani anakwenda front, mimi naamini sio serikali, ni chama chako sasa kinaamua nani aende front kusimama katika kinyang'anyiro, sio?
chama cha Lakini kikatiba tunafahamu serikali inaundwa na nini? Kwa ufahamu wako, naomba ujibu swali hili wewe.
Sasa mimi ninachojua, nimekupa ninachojua kwamba chama bwana kinasema Kapero wewe utatuwakilisha kwenye nini?
Na mimi
Kwenye uchaguzi huu. Huyu hapa bwana Kapero. Sasa tena serikali inaingiaje hapa kaka?
kwa mujibu wa katiba serikali inaundwa na chama. Sawa. Kwa nikisema
Kwa hiyo huyu ambaye nyinyi kwenye kura za maoni mlipogombana huko
yani shida ni kwamba hapa tu hapa tuweke sawa. Sawa, naomba tuwe swala zima sawa basi iwe hivyo.
hapo sawa. Hapo sasa tumekubaliana. Turudi hapo kwenye kumbe nyinyi wenyewe.
Chama cha Mapinduzi ni chama tawala na ndio chama ambacho kinaunda serikali na mipangilio yote iliyopo mpaka sasa. Tukubali tukatae. Ila kiukweli mimi kama kada ni wa chama sijapendezwa na sijapenda hiki ambacho kimefanyika. Nilitamani wananchi tupewe haki kama wananchi ya uchaguzi.
Safi bana, hapo sasa umeliweka sawa na tumeelewana, lakini mimi pia bana naamini hayo mambo tuliwahi kufanya pia kipindi, lazima tuseme ukweli, na moja wa kada wa hicho chama ambacho anakizungumza mdau kuhusiana na ishu ya kura za maoni na akazungumza mengi, lakini pia baadaye tukazungumza na kiongozi wa hicho chama ambacho amezungumza, lakini kiukubwa ni maoni ya wananchi kuhusiana na swala zima la uchaguzi. Sasa katika wananchi pia wako wadau hapa ambao hawajapiga kura. Kwa nini? Wametoa sababu zao na ni maoni yao. Bwana, kuna mwingine kabla sija clear hili la uchaguzi, kuna mdau pale, kuna mdau hapa. Tuanze pale tuje huku. Sawa. Karibu ndugu yangu. Tafsida tu hii hapa pale akae pale. Haya. Ila tafsida tu. Karibu.
Mimi kwa majina naitwa Daudi Enes Mwalule. Umeelewa bana? Kwanza nataka nimweke sawa ndugu mdogo wangu hapa. Iko hivi. Unajua watu kura za maoni wanazitumia vibaya. Ni kweli utaratibu wa kukata majina upo toka enzi hizo. Lakini sasa wale wazee wa zamani wako nakata majina kwa utaratibu upi? Kwanza wanaangalia huyu mtu anayeshinda anakubalika ndani ya chama. Cha pili, huyu mtu aliyoshinda nje anakubalika. Cha tatu, anaangalia hana makafukafu yoyote. Sasa iko vipi? Mgombea anamtaja huyu bwana ndani ya chama watu hawamtaki, nje watu hawamuongelei vizuri, lakini kashinda. Lakini najua kwa sababu sasa hivi rushwa iko nje nje, katoa hela yule mgombea anakubalika, hela hana.
Ndio shida ya chama chetu hapa kilichokufeli.
Kwa hiyo kumbe kukata majina ilikuwa muda mrefu, sio bado.
Naam, lakini kukata majina wanaangalia sifa ya mtu.
Ndio.
Huyu sawa anachaguliwa akakubalika, lakini umri wake bado.
Ndio, inabidi asubiri.
Hawakati tu hivi hivi, wanaangalia vitu. Sasa hivi wanachukua kile kipengele sasa kimekuwa manufaa kwa viongozi wa wilaya na kata kwa kunufaisha matumbo yao. Mfano kama hapa kwetu hapa.
Sawa, sawa, pasipo kutaja mtu eh.
Naam, hapa kwetu nikwambie ukweli. Mimi bana sitaki kuwa mnafiki. Kuna watu wanasema bana uchaguzi, mimi sijaona utofauti wa uchaguzi wa 2019 na unaona ni ule ule. Kwa sababu gani? Uchaguzi huu unaona jimbo hili jimbo wilaya ya Kinondoni kwa yote kwa ufupi, upinzani hamna. Ukienda kwa mfano jana ukienda kupiga kura pale, unaambiwa kuna mpinzani kweli nje. Ukienda ndani unapewa karatasi na mwenyekiti wa CCM na wajumbe wa CCM. Hamna upinzani. Ukisema ukikataa umepiga kura, ukisema ndio umepiga kura. Lakini kwa ufupi mimi nasema uchaguzi, demokrasia haijatendeka kihaki na vitakiwa.
Sasa wewe ni Chadema CCM?
Mimi CCM.
Bwana, ni maoni ya mwana CCM huyo, yeye akigusia namna ya ukataji wa majina na malalamiko aliyozungumza ndugu yetu hapa, kuanzia kwenye mchakato huo wa kumpata yule ambaye anakwenda kuwakilisha. Lakini ulitaka kuweka sawa tena, mdau kakuweka sawa na wewe unataka kumweka sawa. Umeona bwana? Sasa mimi hebu nimsikie kwanza, alafu nataka niliweke vizuri ili pia
Ni kweli tunafahamu kwamba chama ndio kinapendekeza. Sasa sikuona kama kuna sababu kwa fikra zangu ndogo. Kama chama ndio kina mamlaka ya kupendekeza watu wa kutuongoza sisi, kuna haja gani ya kurudishia sisi wananchi kwamba tuchague? Nini maana kura za maoni? Tumpendekeze tumtakaye, kwa sababu sisi ndiye anayekwenda kutuongoza yeye, na tupone katika jamii yetu, tunamfahamu, tumemlizia. Sasa kama chama utakwenda kumclash kwa sababu hana vigezo vya kichama, swala jingine hilo msingemleta, kwa sababu kama mlimpa fomu na kwa wananchi tumemlizia sisi, wewe chama nani? Kwa sababu chama hutuongozi sisi, huu tumemchagua sisi, atatuongoza sisi, tumemlizia sisi kama wakazi wa eneo husika.
Kwa maoni yetu
Wewe chama nani? Upo kule, wewe upo kule, sisi ndio huyu ndio tumemtaka sisi, sababu tupo naye. Unapotupa mtu ambaye umemchagua wewe, ni kwa maana tayari sisi hatuna imani naye, hatumfahamu, si mkazi wa sehemu husika, sifa zake hatuzielewi. Inakuwaje utulazimishe?
kwenye kukata hapo.
Kwa sababu gani?
Haya.
Wakati watu bwana, sisi tumependekeza ni kwamba aliyeshinda kura za maoni tumemchagua, tumemlizia, kwa maana ndiye tunayemtaka. Ukimkata huyo umetuumiza sisi.
Kwa hiyo hii ndio maana kupiga kura.
Kwa sababu hiyo wamemkata kiongozi ninayemtaka mimi, na sio mimi, hata wananchi wanamtaka wao.
Mdau ukasema na wewe unataka kuweka neno.
Kidogo sio mbaya. Nashukuru sana. Jina naitwa Shalubu Juma Omari Noro. Changamoto iliyokuwepo ni kama ile ile ya kwanza, kwamba atakayechanga karata vizuri, kwa sababu hizi ni mbio. Lakini kiujumla katika utendaji wa kusema kwamba wapiga kura tumenyimwa haki zetu za msingi.
Hapa hii mic.
Kwanza kabisa tuliowapendekeza sisi kama wananchi waje watusemee kule juu, hawamo. Sasa tumeenda kupiga kura, yani kizamani, mfumo kama vile unachagua majibu ya A, B, C, D. Sasa pale mnatuweka sisi sehemu ngumu, tuliokuwa tunawatarajia kwamba watakuja kutusemea angalau tupate njia zetu ziwe bora, hawajaletwa, ndo wamekatwa. Shida nini? Mbona tunalazimishwa kupewa vitu ambavyo sio sahihi? Hivi kweli mtu unapoamua kufanya jambo kwamba naitetee nchi yangu kwa madudu haya, baadaye tutapiga kura kweli? Hizi kanuni wanazotumia, baadaye kuna sababu ya kusema kwamba tunaenda kupiga kura ya rais? Hapa tayari tushapoteza wazalendo wa chama, tabaki chama cha fulani na fulani. Kwa hiyo serikali hapo inatakiwa iangalie vizuri.
Sawa. Kuna mdau mwingine hapa? Ndugu yangu ulikuwa unasemaje kaka?
Kwa majina naitwa Fahari Yunus. Naam. Kwanza mimi binafsi sijafurahishwa na mwenendo huu wa uchaguzi.
Ulivyoandaliwa, kwa sababu vijana tulio wengi hatujajiandikisha na vijana tulio wengi hatujaenda kupiga kura kwa sababu tumekata tamaa. Kura zetu haziheshimiwi. Kwa hiyo sisi tunaomba viongozi waangalie upya ili nini, uchaguzi ujao, uchaguzi mkuu, tuangalie namna bora, tujipange na sisi twende tukapige kura, tujiandikishe. Sasa leo hii mtu nashindwa kwenda, hata nikienda kujiandikisha kura yangu haiheshimiwi, hata nikienda kupiga kura ambaye nitamchagua naye hachaguliwi. Sasa hii inaleta kero na tunakereka tunapopita mtaani, tunakereka. Kwa nini? Hii ni nchi yetu sote na tuna haki sawa, lakini mnabagua bagua. Sasa hii cha kubagua bagua, mnatubagua na sisi, na sisi tutawabagua. Tukiwabagua hapa tayari mshike mshike mtaani. Ni hilo tu mzee wangu.
Ehe. Bana, ya uchaguzi yameisha, sio? Ah, bado. Ah, sawa. Bana, uchaguzi bado. Mdau pia anataka kuweka neno. Iko hivi sasa. Kuna ambayo nimeyaona pia hapa. Kwanza tu
Kuna mtu hujampa.
unataka kusema? Nakupa sawa. Naweka kitu hapa. Kuna ya chama iliyozungumzwa kama chama. Sawa bwana eh? Kuanzia huko kwenye mchakato nyuma. Tuelewane vizuri hapa. Alafu kuna yale ambayo yamezungumzwa kwenye uchaguzi. Tuelewane vizuri. Lakini kiujumla hao ambao wamezungumza hapa ndio ambao waliojiandikisha kwenda kupiga kura, wako waliopiga kura, sawa bana, na ni maoni yao kama wananchi, kama wapiga kura kwenye zoezi la kupiga kura. Kwa hiyo bwana, katika maoni ambayo yametolewa, yawe ya uzuri yawe ya ubaya, ni kuchakata sasa kwa wale wahusika kwa maoni na mitazamo ambayo imewekwa. Kabla sijazungumza kauli ya Mohamed Mchengerwa hapa, waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alichokizungumza na tulichokijadili asubuhi, tusikie maoni mengine kwanza. Mdau ulikuwa unasema?
Kwa jina naitwa Hassan Simba. Kwa kweli ukiangalia moshi mweusi au jipu kwa kizazi watoto zetu au wajukuu zetu, yani nakwambia itakuwa ni hatari. Yani katika huu uchaguzi, yani kukatisha chama fulani, yani ni mradi watu wasipige kura, yani watakuvinua vyama vingine visiokuwa na mashiko wala nini. Kwa kweli hii ni hatari, tunakokwenda huko ni kubaya kweli kabisa. Maneno yangu ndio hayo.
Haya. Mdau ulikuwa unataka kuweka neno ukasema?
Mimi bana nitakosema hivi, naishauri kwanza, nalaumu kitu cha kwanza, gharama ya kulipa mawakala hela nyingi huko mikoani, huko umeme unakatika katika.
Pale angalia.
Bora hiyo hela ikalipi watu huko vijijini, wazazi wetu wapite kwenye barabara nzuri. Sijaona sababu ya kutumia bajeti kubwa kwenye uchaguzi. Mfano tunaambiwa jana, namsikiza mzee Kikwete anasema demokrasia ipo sasa. Lakini ukiangalia jiji la Dar es Salaam ina mitaa 600. Katika mitaa 600 CCM mitaa 560 hiyo ya CCM hamna upinzani, upinzani 40. Na sehemu walikurudisha upinzani ni zile sehemu anaona CCM inafanya nini? Inashinda. Na hilo si hapa Tanzania nzima. Sasa tukiwa na viongozi kama anamsikiliza, lakini kwa sababu siwezi nikashangaa na uhuru wake ni mtu. Mimi nasema eli ijulikane moja, tukijulikana moja uchaguzi hamna. Kama naupita ni wale wale. Kwa sababu hata mimi mwenyewe imesha nikatisha tamaa tena, sitaenda hata kupiga kura ndani ya chama changu, hata sitapiga kura ya serikali. Sasa sijaona sababu ya uchaguzi. Maana uchaguzi mimi nichague kiongozi ninayemtaka. Hata kama anaanguka, aanguke kwa haki. Nielewa bana, nashauri sana hivi. Sasa ukiniambia demokrasia ipo, sio ni na nini, lakini mimi nakukatalia hamna demokrasia.
Ah, karibu ndugu yangu.
Kwa majina yangu naitwa Yusufu Taze. Mimi zaidi nitataka kuwashauri hawa ndugu zangu ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wamezungumzia kwa namna ya kulalamika kuhusu mchakato wa kuteua wagombea hasa kwenye chama chao. Sasa huu ugomvi wa haya yanayoendelea mpaka serikalini yanaanzia kwao, yameanza kwao kwenye chama chao kukata wagombea ambao wanaweza kawa wawakilishi huku serikalini. Sasa hayo yamekuwa ni komavu, yamekuja mpaka upande wa serikali.
Kwa sababu hii michezo imeanzia ndani ya chama. Sasa kwa sababu serikali huwa inaundwa na chama ambacho kimeshinda uchaguzi, kwa sababu hatuna watu waaminifu ambao wanakuja kuitengeneza serikali, tumekuwa na watu ambao wamekuwa wakiwakata watu kwa hata wakija huku katika kuwa kwenye nyadhifa za serikali lazima waendelee na ule uchafu ambao walikuwa wanaufanya ndani ya chama. Kwa wamekatana huko kwenye chama. Hawa wakurugenzi ambao wako katika upande wa serikali nao kwa sababu wapo under control, wanapewa mamlaka kwamba tunahakikisha, muhakikishe hawa wapinzani hawagombei. Sasa kwa sababu nao wapo kwa ajili ya kutekeleza, lazima watekeleze walichoambiwa na wakubwa wao. Nakumbuka kwamba wakubwa wao ndo hawa ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hawa ambao wanazungumza kwamba wanajinasibu kwamba ni makada kuhusu uchaguzi huu, mwenendo wa uchaguzi huu, namna unavyoharibiwa, hawatakiwi wazungumze chochote, kwa sababu wao ndio chanzo cha haya yanayotokea kwa kulea haya. Kama angekuwa ni wanademokrasia, wangeanzia demokrasia kwao kule kule, kutengeneza mifumo mizuri ndani ya chama, anayetakiwa apite, ili hata tukija huku unapompeleka kwenye kugombea sasa, wananchi nao waamue. Sasa kwa sababu ujinga unaanzia kwao, acha ututafune, ila tali muliteli.
Time will tell. Haya bana, kauli mbalimbali zimetolewa. Raia nambari moja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jana baada ya kupiga kura, moja jambo ambalo alilizungumza na kusisitiza sana ni kuzingatiwa wanasema ule uhuru, sawa bwana, lakini pia kutangaza matokeo halisi kama ambavyo walivyopiga kura wananchi, ndicho ambacho kwenye swala zima la matokeo yawe vivyo na vitu kama hivyo baada ya kupiga kura. Akisema Samia alihimiza pia amani, masanduku yaamue. Huyu ni raia nambari moja jamani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Moja ya kitu ambacho alikizungumza, sawa bana, jana, masanduku yaamue. Akisema kwamba ameagiza matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa yatolewe kwa mujibu wa kura zilizopigwa kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo bwana, wananchi, hiyo muichukue kwanza hiyo. Wadau wangu ambao mlikuwa mnachangia hapa kwenye ishu zima ya matokeo, upigaji kura na vitu kama hivyo. Raia namba moja, tamko lake mmelisikia Mheshimiwa Rais. Alafu mbili, kuna tamko ama kuna ufafanuzi ambao jana nilimuona Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, na yeye na hata asubuhi hapo tulikuwa tunazungumza na tukaicheza sauti yake akizungumza kuhusiana na uchaguzi. Bana, hapa nalihitimisha lile la uchaguzi na maoni mbalimbali yaliyotolewa. Na moja jambo ambalo alizungumza, amesema uchaguzi kwa mwaka huu umekwenda vizuri sana na tumefanikiwa kwa 98%. Changamoto ndogo ndogo hapa ndo wadau tusikizane hapa. Changamoto ndogo ndogo zipo na tumezipatia ufumbuzi wa haraka. Amani na utulivu vimekuwepo. Kwa hiyo bwana, ukimsikiliza Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, katika mahojiano yake na ukipita hata kwenye mitandao, amekiri kuwepo kwa changamoto hizo, lakini ndio sema kujifunza na akiahidi kuboresha katika uchaguzi ujao. Kwa hiyo sasa, wadau wangu kwa ujumla katika kuhitimisha hili ni kwamba jamani, mimi ndio nilikuwa nahitimisha muda ule, nilikuwa natoa mic ili ni tusikie tuchangie. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kwa kuhitimisha tu, msikilizaji na mtazamaji, haya ni maoni ya wadau kuhusiana na uchaguzi na ni maoni yao. Sisi tunaheshimu katika kauli za viongozi wakubwa ambao zimetolewa mbalimbali ikiwemo na jeshi la polisi na vitu kama hivyo. Sisi tumalizie hapo. Au jamaa bado hatujakubaliana?